Oh, be lifted. Oh, be lifted. Above all other gods. Above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Above all other gods. Above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship. Hey, oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship.
Sunday, you can have a seat in the mercies of the Lord. And open with me in the book of Joshua chapter number 1, verses number 6. Alafu nitakuwa nasoma tu na Kiswahili kuhubiri, na Kisungu kuhubiri, nitahubiri kwa Kiswahili ama lugha yeyote ambaye Mungu atanisaidia. Kitabu cha Joshua chapter number 1, verses number 1 to number 6. Yani 1, 1, 6. Now, after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, the son of Nun, and Moses' minister, saying, and Moses my servant is dead, and now therefore arise, go over this Jordan through and haul these people into the land which I do give to them, and even to the children of Israel. Every place that the sole of your foot shall I tread upon, that I have given unto him. As I said unto Moses, number 4, and from the wilderness of the Lebanon, even unto the greatest river, the rivers Euphrates, and all the length of the Edos, and unto the greatest sun, sea, to the world, the going down of the sun shall I be on a coast. And there shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so I'll be with thee. I will not fail thee, nor forsake thee. Number 6, be strong and of good courage, for unto these people shall I thou divide for an heritage the land, which I swear unto their fathers to give them. Can we bow our head down as we believe God with the word of prayer? Father, we thank you this afternoon because of your word. We know, Father, you have sent me to your children that they may hear what you are intending to do upon their life. Thank you because, Lord, you are going to use me just as a pastor to pass your message unto them.
How Lord, I pray today is that Lord, you are going to lift me. You are going to grant me a new favor. You are going to anoint me with a new anointing. The Lord, I may touch the hearts of the people. Asante, maana Baba uko na kusudi ni kwa ajili ya hili neno, ili watu wako wakapate kubarikiwa. Yesu, naomba tu nikinyenyekea neema na kibali chako, ili Bwana wa mbinguni na ukapate kuinuliwa kwa ajili ya utukufu na sifa zako, kwa kuwa ni wewe na ni wewe Baba, hakuna mwingine. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Can you appreciate God with a hand of praise? Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Walipomuua Yesu walidhani amekwisha, kumbe badala yake injili itasonga mbele. Walipomuua Yesu walidhani amekwisha, kumbe badala yake injili inasonga mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani amekwisha, badala yake Ninajua Musa amekufa, lakini sasa ambia Israeli safari bado yapo. Oh. Nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia, enda uambie kanisa kuna kitu ambacho ulikuwa unatarajia kikapita mahali kikakwama kwa njia. Wacha nikuambie mpendwa, safari bado iko ya baraka zako. Kama unaamini sema amen. Peperusha mikono, sema sawa. Ayayayayayay. Wacha nikuambie mpendwa, maandiko inaniambia walipoona Musa amekufa wakiwa inaparo distance, ndio wapate kupita katika mji wa Kanaani. Biblia inasema wakaanza kuvunjika moyo. Fanyia jirani hivyo, mwambie wacha kuvunjika moyo. Ayayayaya, wacha kuvunjika moyo. Hata kama kile ulikuwa unatarajia kinakaa kimekuponyoka, wacha kuvunjika moyo. Hata kama kile ulikuwa unatarajia kimeondoka. Oh, unaenda kufika, safari bado ipo. Ayayayayaya, safari bado ipo. Ayayayaya, hata kama kazi imeisha, bado kazi zipo. Ayayayayaya, peperusha mkono wako, sema amen. Ayayayaya, hakuna mwisho wa biashara, maana biashara zipo. Hakuna mwisho wa kuolewa, maana wa kuoa na kuoleka wapo. Ayayayaya, wacha kuwa discouraged. Kuna kitu moja hapa inanifurahisha, eti wakati wako kwa kambi, Israeli wamekusanyika, wanasema wacha tungojee Musa atoke katika Mount Sinai. Biblia inasema ile habari iliwapata ni kwamba mtumishi Musa ashaanga dunia. You can imagine, unagojea a very good news ukapate a very bad news. Hiyo ni sauti ya kusema. Wacha nikuambie mpendwa, kile Baba amekusudia lazima utapokea. Mahali Baba amekusudia upike, lazima utapika. Hata shetani ainuke, wachawi wainuke, nani ainuke, unapika muji. We are going to possess the city. Fanya jirani yako mwambie tunaenda kupokea mji. Haleluya. Mwambie tunaenda kunyakua. Haleluya. Tunaenda kunyakua. Mwambie jirani yako tunaenda kunyakua. Baraka zetu tunaenda kunyakua. Ndoa zetu tunaenda kunyakua. Biashara zetu tunaenda kunyakua. Na promotion kazini tunaenda kunyakua. Maana bado Mungu yuko hai. Yeye ndiye jana, leo na hata milele. Shangilia Bwana Yesu na makofi mazuri. Haleluya. Nakumbuka Injili iliyo katika kitabu cha Isaya ya Pasiki, ya kwamba wakati kisima kimekauka, Bwana akanena na Elisha akamwambia, ondoka uende, na mahali utakapoenda utapata bado maji. Kisima kikikauka, Mola mzima kisima hako ha. Peperusha mikono yako, sema amen. Hiyo sio sauti ya mtu wa Mungu, hiyo ni sauti iko na kwa shako. Sema amen kwa nguvu. Peperusha mikono yako, sema Bwana Yesu, napenda nakupenda sana. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu moja hapa inanifurahisha. Eti wakati watu wanaomboleza, Jehova alikuwa katika mishona ya kutengeneza mikakati ya Mungu ako katika mission ya maisha yako, hata kama inakaa imepita mwisho.
Hata kama unaona giza, Mungu ako kwa mission. Hata kama majamii imekutenga, Mungu ako kwa mission. Hata kama kazi imepotea, Mungu ako kwa mission. Hata kama amekuinukia, Mungu bado.
Peperusha mikono yako, sema hivi. Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Waambie wachawi, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Waambie maadui, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Waambie jamii, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ambia marafiki, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Hakuna chenye kitazuia usiende Kanaani. Kule kwa Farao haturudi.
Mimi na nyumba yangu naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri. Mimi na kazi yangu naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri. Wapi shangwe na vigelegele? Peperusha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaenda Kanaani sasa.
Tunaenda, haturudi kule Misri kwenye tulitoka. Kule tulitoka kwa mashida, kule tulitoka kwa madharau, kule tulitoka kufanyishwa kazi mzito. Tunakataa, hatutarudi kule, tunaenda Moshi.
Peperusha mikono yako, sema Bwana Yesu, tunaenda. Unajua devil is a liar. Sometimes challenges zinakuja mpaka unasema jamani, oh, ni mimi kweli nitatoboa. Wacha nikwambie, ukiwa na Mungu, ndugu yangu na dada yangu,
Jitie moyo. Biblia yangu inaniambia wakati David aliona wanaume wanalia, akajitia moyo. Jitie moyo, maana unaenda kufika mwisho.
Kuna kitu moja inanifurahisha. Maandiko inasemanga eti wakati Mungu alinena na Joshua,
Alimwambia, my servant Moses is dead, and the way I was with my servant, I will be with you.
Yaani kile ambacho kinakaa ni kama akiendi kufaulu,
Kinaenda kufaulu, maana Mungu anaenda kuingia katikati akakiwezesha sasa kikafaulu.
Bwana Yesu, makofi mazuri. Unajua, wacha nikwambie, kuna nyumba zinakaanga kama zinabomoka. Hapana, hazitaenda kubomoka,
maana Baba ataenda kuingia katikati na badala nyumba ibomoke, itaenda kupata amani na raha.
Mupe Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna kitu moja hapa ninafurahishwa naye. Halafu akaambia Joshua, mahali popote utakapokanyanga
na nyayo zako Sema mahali ninaingia na mahali nitakapotoka na mahali ninakanyanga naenda kumiliki. Naomba Mungu utajiri wa Joshua ukamilikiwe na mshirika wa Christ Alive Church. Naomba utajiri wa Kamulu ukamilikiwe na mtu wa Christ Alive Church. Hata Ruah. Yaani mahali unapokanyanga natangaza umiliki katika jina la Yesu. Natangaza umiliki. Chochote utakachonguza natangaza umiliki maisha yako. Maandiko inasema, nikimalizia, Bwana akaambia Joshua, kumbuka hakuna adui atakao kuinukia na kila atakao kaa barabarani. Naongea kuhusu Amalekites. Amalekites, wale maadui wamezuia Israeli katika maisha yako. Natangaza in the name of Jesus, hakuna adui atakaosimama katika maisha yako.
Si useme mimi napokea, maana unaenda kupiganiwa na Mungu. Kumbuka maandiko katika kitabu cha Exodus zinasema nini?
Yesu Bwana akaambia Musa, pasipokuwa na mkono wangu ninajua Israeli hawawezi wakatoboa.
Natangaza kwa jina la Yesu ukapate kutoboa. Sema amen.
Katika jina la Yesu ukapata kufanya kazi kwa uhuru. Katika jina la Yesu ukapata kuishi na afya. Katika jina la Yesu
pokea mema. Oh. Nyosha mikono yako juu, ambia Bwana Yesu, naomba kibali. Simama tu na miguu yako miwili, ukinyosha mikono juu, ukiambia Bwana Mungu, ninaomba kibali because siwezi pasipokuwa na wewe. Ambia Baba, ninaomba kibali. Hey, just begin to pray for the grace. Neema ya Bwana ikakutosha maishani mwako. Oh Jesus. Nani kama wewe? Nani kama Maisha yako. Oh Jesus. Mfalme Yesu, tazama watoto wako Bwana, wameinua mikono juu kwa ajili ya heshima zako, wanahitaji kibali na neema yako. Nami Baba, kama mtumishi wako Baba, natuma neno katika maisha yao ya kwamba Baba utapata kuwakomboa, utapata kuwainua kiwango kingine. Naomba Baba wakapata kupokea hiyo neema, wakapata kupokea hiyo kibali, wakapokea kibali cha utajiri, wakapokea kibali cha baraka, wakapokea kibali cha upendo. Baba, asante, asante Mfalme Yesu, tawala maisha ya watoto wako Baba, umenitia mafuta ili Mungu nikasimame na kutangaza ukuu. Wacha Baba, kupitia nguvu zako hawa watoto wako wakapokee kibali kuanzia sasa. Baba, naachilia kibali juu ya maisha yao watokao katika hii madhabahu, wacha watakapokanyanga Mungu wakamiliki mji kwa ajili ya utukufu wako. Wengi wataenda kumiliki pesa, wengine wataenda kumiliki mashamba, wengine wataenda kumiliki magari, wengine wataenda kumiliki jamii, wengine wataenda kumiliki watoto. Natangaza kwa jina la Yesu, wakapata kupokea shauri ya moyo wao. Wacha Baba milango ikapata kufunguka. Wafungulie baraka Mungu, waonekanie. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Imetendeka, imetendeka, imetendeka. Umepokea. Kuna watu wanaenda kumiliki mashamba, wengine wanaenda kumiliki magari, wengine wanaenda kumiliki jamii bora, wengine wanaenda kupata baraka kazini. Imetendeka, watu wanaenda kuinuliwa, wale wameamini Yesu. Those who believes. Unajua kuna tofauti ya kuombewa na ukiamini, na kuna tofauti ya kuombewa na usiamini. Wale wanaamini ndio upona, wasioamini hawaponi. Anaweza praise. Ndio Yesu alikuwa anauliza umeamini? Ukiamini unapona. Wale wameamini leo hii, next week watashuhudia kile Mungu ametenda. They will bear witness what the Lord has done. Ninajua huenda ikawa unaangalia environment ile unafanyia kazi na kazi yako, lakini Mungu anataka ulewe ulio kaimani kidogo tu hivi ukapokea. So pokea katika jina la Yesu, in Jesus name. Pokea, pokea baraka, pokea magari, pokea mashamba, pokea ndoa, pokea kila unahitaji kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu sadaka mzuri, maana tayari imepokea. Hallelujah. May the Lord bless you as now we prepare to